Wapo wanaoishi kwa huruma, lakini si kwa neema. Wapo wanaonyamaza, si kwa furaha, bali kwa huzuni. Bwana anasikia machozi ya moyoni kuliko sauti ya midomoni. Kuomba ni aibu ya kwanza, kunyimwa ni aibu ya pili, kutangazwa ni aibu ya tatu. Ni bora kuwa mnyonge kwa haki kuliko kujivuna kwa batili. Kwenye milima ya shida nilipanda peke yangu, sauti ya watu ikawa mbali, ila Mungu akawa karibu. Sikuwahi kuambiwa njia ni nyofu, lakini niliamini kila jasho lililodondoka lilikuwa mbegu ya matumaini. Kuomba ni aibu ya kwanza, kunyimwa ni aibu ya pili, kutangazwa ni aibu ya tatu. Ni bora kuwa mnyonge kwa haki kuliko kujivuna kwa batili. Niliona macho ya dharau, nikasikia maneno ya kubeza, lakini sikukata tamaa, maana moyo wangu ulikuwa na tumaini. Wengine walicheka nikijikwaa, lakini nikaendelea kutembea, maana najua safari ya kweli huwa na vikwazo vingi. Hata kama leo sio siku yangu, kesho iko mikononi mwa Mungu wangu. Siogopi kukataliwa, nataka baraka halali, si makombo ya dunia hii. Naikabidhi nafsi